Karibu, tuko hapa na Kishoka huyu hapo, umemtazama juu ya ushuhuda wake ambao kauelezea hapa, juu ya mapito ambayo aliyaishi yeye kwa muda mrefu akimtumikia shetani kwenye ukatili wa aina yote ule ambao aliuelezea kwa kipindi chote hiko, lakini sasa hivi ni mtu wa Mungu, amemjua Mungu. Lakini nyuma ya kumjua Mungu kuna maombi ambayo yalifanyika kwa ajili ya huyu bwana akutane na Mungu. Yaani kuna huo utaratibu, kuna watumishi ambao huwaga wana utaratibu wa kuombea watu ambao wanawafahamu kwa majina waovu au wanapita katika maovu fulani, wanawaombea ili Mungu akutane nao na waache yale maovu. Maombi ya hivyo waga yanafanya kazi siku zote kabisa, na Mungu waga anayajibu, kwa sababu mtu ambaye yupo kwenye dhambi haoni nuru, haioni. Kwa hiyo wewe wa pembeni ambao unaona anapitia hizo changamoto, unaweza ukaomba pale. Sasa tuko na mchungaji hapa anaitwa Gondola Obedi. Huyu hapa ni mtumishi wa Mungu, yuko hapa katika kanisa la Anglikana katika Kiseke, Kaseke ya juu ndani ya Kigoma hapa.
Kaseke ya juu. Naam.
Ehe. Sasa mchungaji huyu ni miongoni, ni yeye pia ambaye kwa sababu ya kitu iliyoko ndani yake ya Mungu ndani yake ikawa inamsukuma, kwa sababu anajua maisha ya kijana, akawa hakauki kwenye kumfuata kijana, kumshauri juu ya Mungu, lakini kijana hata akiwa hayupo kumuombea.
Naam, naam.
Sasa tuko naye hapa, tunazungumza naye vizuri. Bwana Yesu asifiwe mchungaji.
Amina, amina, amina.
Za uzima.
Njema sana. Mambo yakoje bana?
Salama. Safi kabisa. Sawa.
Ndio.
Majina yako kamili ni nani?
Mimi naitwa Mchungaji Obedi Gondora.
Ndio. Ni mchungaji wa wapi?
Ni mchungaji wa kanisa hapa jirani tu, kanisa la Anglikana, na nina miaka miwili, at least nina miaka miwili hapa Kaseke.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Lakini uchungaji ulianza muda mrefu.
Uchungaji nilianza muda mrefu.
Okay. Ni miaka kama mingapi?
Ehe. Hapa nimeanza uchungaji mwaka 2011. No, 2007.
2007.
Ndio.
Ni miaka mingi sana.
Naam.
Upo ndani ya Kristo Yesu.
Nipo ndani ya Kristo, namshukuru Mungu ameniokoa, naendelea kumtumikia. Nimehamahama tu vituo mbalimbali vya kupangiwa, na sasa niko hapa Kaseke.
Au vya kupangiwa. Na hii ni sehemu kama ya ngapi tangu umeanza kuhamahama kupangiwa vituo?
Hii ni sehemu ya 5.
Sehemu ya 5.
Naam.
Okay.
Kabisa.
Sawa. Nimefurahi kukutana na wewe.
Naam, karibu, karibu sana.
Na asante sana, na tulikuwa tunazungumza kwenye simu. Na ndiye ambaye ulinipa connection ya huyu kijana.
Naam, naam.
Yaani connection ya kumpata huyu Kishoka ilianzia kwa mtumishi hapa. Na namna ambavyo nilikutana na huyu mtumishi, kuna mtumishi anaitwa Valori. Ovalori, kama unakumbuka aliwahi kufanya kipindi na aliwahi kufanya matukio na Musa Chesa. Chesa alivyofanya na kipindi akanikutanisha na Valori. Valori muda mrefu akawa ameniunganisha na mtumishi hapa. Mtumishi sasa muda mrefu kwenye kuzungumza akaniambia kuna huyu kijana. Huyu hapo Kishoka. Kwa ndo ukawa mwanzo wa kukutana. Unaona hiyo connection inavyoanzia mbali. Kwa hiyo sasa mtumishi, sababu tumefika hapa na tumefanya kipindi na kijana hapo, tukaona kuna kitu kikubwa sana ambacho watumishi baadhi wachache huwa wanakifanya na huwa kinaleta matokeo makubwa sana kwenye jamii na watu kumjua Mungu, kwa sababu muovu yoyote kwenye jamii anapoacha ule uovu, jamii inakuwa iko salama.
Naam.
Jamii inakuwa iko salama, lakini kwa Mungu kuna faida kubwa ambayo inakuwa imepatikana, kijana anakuwa amemjua Mungu.
Naam.
Sasa mtumishi hapa alikuwa ni hivyo, ni wa mtu wa kufanya hayo maombi. Sasa mtumishi, ulivyofika hapa, tulikuwa tunaongea hapa pembeni kabla tujawasha kamera, namna ambavyo ulikuwa unamhubiria kijana hapa mpaka kufanya maombi na nini na nini na vitu kama vile.
Naam. Ndio. Sawa.
Sasa tuelezee, tangu umefika hapa ulipataje kujua uwepo wa huyu kijana na ulianzaje anzaje taarifa zake na kumpata kwa ajili ya kumhubiria?
Naam. Kimsingi kwanza huyu kijana ni Mkristo wa Anglikana.
Ndio. Amen. Amen.
Na sasa nilipofika, huwa ni kawaida mgeni yoyote unapofika maeneo ni muhimu uanze kutafuta marafiki.
Ndio. Okay.
Sasa mimi kama mchungaji kila ninapofika ninakuwa na taratibu za kutembea.
Ndio.
Kwa hiyo na waorganize wale wazee wa kanisa au viongozi wa kanisa wananitembeza sasa.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo wamenitembeza maeneo na maeneo na maeneo, wakanitembeza na hatimaye nikafika na kwa huyu.
Ndio, ndio.
Huyu bwana wakati nafika hapa, kimsingi alikuwa mwoga.
Muoga.
Kwa mara ya kwanza sikumkuta, ila nilikuta mke wake.
Okay.
Ndio.
Tukaongea naye, akasema hayupo, ila naamini dhamiri ziliniambia ni kama yumo ndani amejificha tu.
Mm. Mhm. Ndio, ndio.
Baadaye nikarudi siku nyingine, na walikuwa walishaniambia wakasema hii familia ni washirikina sana, hata uchawi wanao.
Mm. Ah. Okay. Okay.
Nikamwambia sasa hao ndio marafiki zangu, na sasa nitaongeza urafiki kwa huyu kwanza.
Mm. Ndio.
Na kwa kweli nikafanya hiyo kazi na kuwa nakuja siku zingine nikambahatisha.
Mm.
Kwa hiyo tukaongea naye kwanza, nikamshuhudia maisha yangu
Ndio. Mm.
ya ushirikina, maana hata mimi nimewahi kufanya fanya hivyo vitu vya ushirikina.
Okay.
Kwa hiyo jamaa nikawa namwambia, kijana ananitazama anacheka, ambia ila na wewe umejitahidi.
Mm. Ehe.
Kimsingi huyu kijana nilichompenda hakuwahi kunifukuza na wala hakuwahi kunikasirikia, na hisi chaneli za wokovu hapo ndipo zilipoanzia, kwa sababu alinipa ushirikiano tu.
Okay. Ndio. Amen. Ndio.
Wakati mwingine narudi tena tunaongea, halafu ananiambia bwana, hayo uliyoyasema ni mazuri, ila mimi nilishapitiliza viwango, yaani mimi nisipolewa sina amani, na bangi hapa
Ndio. Mm. Ndio. Mm. Okay. Okay.
napiga bangi.
Mm.
Sasa nikija hapo kanisani kwako, kinachonizuia nisije, kuna wachawi wengi humo.
Mm. Mm.
Sasa kanisa gani lenye wachawi wengi?
Okay, okay.
Sasa ananiambia hivyo, kumbe na yeye ni mchawi.
Yuko sawa.
Yuko sawa.
Ehe.
Sasa nikimshuhudia mimi vya kwangu, ananitazama, ambia ni sawa kweli, kwa hata wewe uko vizuri katika somo hilo.
Mm. Okay.
Basi kwa hiyo baadaye nimeendelea kufanya mahusiano naye, urafiki wa kutosha tu,
Mm.
na muda mwingi ananiahidi, ambia ni mchungaji, niache mwaka unaofuata lazima nije kwako, lazima nije kusali, lazima nije kusali.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Lakini bado neema ya Mungu ilikuwa haijamfungua.
Mm. Ndio.
Na nyakati zingine nikija,
Mm.
kila tukimaliza mazungumzo lazima nifikie kwenye maombi.
Okay.
Ambia Mungu, msaidie Gishoka.
Mm.
Hili jina la Gishoka alilipewa tu wakati wa ujana wake, mchemko wake.
Ndio.
Nadhani ilikuwa katika ulevi. Bila shaka ndipo alipolipata hili jina la Kishoka.
Mhm. Okay, okay.
Makamari, piga kamari sana.
Mm.
Mambo ya ngumi ngumi hapa ni hatari.
Ndio, ndio.
Sasa wakati fulani nilikuwa namwambia mimi, ambia bwana, mimi nimecheza cheza ngumi mpaka nina mkanda ule, nimeenda mpaka Bagamoyo.
Mm. Yeah.
Sasa nikimshuhudia anafurahi.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana alinipa usikivu wa urafiki, kwa alijua ni mchungaji huyu yuko sawa huyu.
Ah, kwa haraka. Yuko vizuri.
Maana kiuchawi nimo, katika ngumi nimo, na yeye yumo.
Eh. Eh.
Kwa hiyo akinishuhudia habari za ulevi na habari za bangi, namwambia mimi niliwahi kunywa bangi mpaka ikanisababisha kanisani nikavua na nguo, tuko tunaimba kwaya.
Mm. Okay.
Sasa ninavua nguo nazivulia kanisani kwa sababu bangi ilinifanya watu na waona kama hapa.
Miaka ya nyuma, maisha yako kabla ya wokovu.
Miaka ya nyuma, maisha yangu kabla ya wokovu, ingawa nilikuwa nasali sasa.
Okay. Okay.
Nasali na kuja kuimba kwaya, lakini wokovu haumo.
Mm. Hamna.
Ni nasali tu, ni kusali na kutoka basi.
Okay. Mm. Dini.
Dini.
Eh. Uh-huh.
Basi sasa nikimshuhudia huyu bwana anafurahi.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ikawa channel mojawapo ya kuvutana vutana.
Yeah.
Kwa hiyo akaniheshimu, akasema huyu mzee yuko vizuri.
Ndio.
Na wakati mwingine yeye mwenyewe alikuwa anakuja kuniona pale, tunaongea.
Ndio, ndio.
Nikimweleza maneno anafurahi.
Mm.
Baadaye nilikuwa sasa nikija nikikuta hayupo, namwambia Mungu, nasema Mungu, hii miguu yangu iliyokanyaga hapa na haya maji niliyoyanywa hapa.
Mm. Mm. Ndio. Ulikuwa unakuta maji?
Nilikuwa wakati mwingine napata hamu ya maji, namwambia mama, mke wake, naambia nipe maji ninywe.
Ambaye yu mke wake. Okay. Mm.
Sasa kabla sijayanywa nayaombea.
Okay.
Nasema Mungu, haya maji ninayoyanywa naomba iwe mbegu bora ya kutakasa na yale yaliyomo, na Gishoka atakapoyanywa iwe mbegu ya kuota ndani yake apone.
Mm. Amen.
Sasa mke anafurahi, halafu na mimi nafurahi, halafu namwambia miguu yangu iliyokanyaga Mungu hapa kwa Gishoka, naomba iwe ishara ya ukombozi kwa ardhi hii ndani ya mwili wa Gishoka, na yeye afunguke.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo nakuwa naacha nimemimina maombi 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 maombi.
Amen. Mm.
Basi bwana, neema ya Mungu ikanisaidia.
Mm.
Sasa naona siku ya siku alipatwa katika mazingira haya ya Mungu.
Mm.
Mungu alipitia kwenye ugonjwa akaugua ugua.
Okay. Mm.
Baadaye huyu bwana amekuwa na kuoaoa wanawake.
Mm.
Maana aina ya Kishoka ni mtu anayejitahidi kuongeza ongeza, anaoa huyu hariziki, anasema huyu tena. Sasa kuna mke aliyemwanzi yako, eti ndiyo yule.
Mm.
Yule ni wa pili aliyeko Nyanganga, yule ni watatu.
Yule ni watatu.
Mm.
Sasa yule huyo mke watatu
Mm.
alimfukuza bwana.
Mm.
Baadaye sasa sijui ndiyo Mungu mwenyewe. Sasa yule mama ana nguvu ya Mungu, hata alipoondoka mpaka leo hajaolewa mahali pengine popote.
Mm. Yeah. Okay.
Sasa
Ndio yule ambaye alikuja unamuomba maji. Anakupa maji.
hapana, nilikuwa namuomba maji alikuwa ni mwingine, naye tena nadhani amefukuza, maana huyu bwana mke akileta za kuleta tu ilikuwa ni asubuhi na mapema ameshamfukuza.
Ni mwingine. Okay. Mm.
Maana nina muda simuoni hapa.
Ndio.
Sasa wakati ule alipoanza kuugua kama wiki mbili tatu, sijui aligundua nini mwanzo wa wokovu wake.
Mm. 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 Mm.
Nadhani ni Mungu tu alimsukuma akaambia, wewe unaona uko peke yako hapa, nenda Nyanganga kwa mke wako.
Mm.
Na mke wa mwisho ambaye walikuwa naye alikuwa na mimba, ni mjamzito, na nilikusudia kumbatiza, alikuwa Muislamu, nilitaka nimbatize humo kanisani.
Mm. Ndio.
Kabisa.
Sawa. Sasa labda mawasiliano yako ni ngapi? Kuna watu watapenda kupigia uwaombee wakiwa wapi, lakini kama watataka kufika hapa, vifungu wenye nini?
Naam, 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 sahihi. Na ni kweli hapo tuna maombi muda mwingi tu. Nimeombea watu wengi, nimeombea watu ambao hawana wake wameoa, nimeombea mabinti ambao wamechelewa kupata waume na Mungu amewasaidia wengi tu.
Ndio. Ndio. Mm.
Na hata nikiwa hapa hapa nimeshawaombea mabinti kama wanne wameolewa.
Ndio. Mm.
Basi tunamshukuru Mungu.
Amen. Mawasiliano yako ni yapi?
Sasa mawasiliano yangu, namba yangu ni 06
Mm. Mm. Mm.
821 700 900 971 5 mwisho.
Ndio. Mm.
062 821 971 5 mwisho.
Mm. Sawa.
Nawakaribisha tu yeyote yule mwenye shida, tuwasiliane tu, tupeane mawili matatu kwa ajili ya Bwana.
Mm. Mm.
Maisha yetu sio ya hapa, njia ya kwenda mbinguni inafunguliwa na tunaokolewa kupitia nyanja mbalimbali katika kuombeana, kutiana moyo, kuhakikishiana usalama katika Bwana.
Mm. Amen. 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 Amen.
Naam, naam kabisa.
Amen. Amen. Karibu sana. Tuko hapa. Ni siku nyingine, nafasi nyingine tena. Tulikuwa tumetoka kusikiza ushuhuda wa kijana anaitwa Kishoka au Shadrack kipindi cha nyuma. Sasa umesikiliza ushuhuda wake umekuwa mzito mkubwa juu ya namna Mungu alikomtoa katika mapito yake yote yale kipindi cha nyuma, wakati anamtumikia shetani, uharibifu aliofanya, uovu aliofanya, mpaka alipokutana na Mungu akamtoa huko na akamweka huru. Sasa katika ushuhuda wake alikoelezea, kuna sehemu alisema alikwenda kanisani akaombewa, ambako ndiko mke wake alipokuwa anasali. Sasa tumefika hapa katika hili kanisa na tuko na mchungaji ambaye alimwombea kijana Kishoka. Kwa hiyo tuko naye hapa, tutazungumza vitu vingi, nikukaribishe sana. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Za uzima.
Namshukuru Mungu sana.
Kwa majina unafahamika nani?
Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Philbert Vyamagila Mpanga, ni mkazi wa hapa Nyanganga, lakini pia ni makamu mchungaji kiongozi wa kanisa la mahali FPCT Kazuramimba.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa ninamshukuru Mungu sana.
Mm.
Siku moja nikiwa nimepumzika nyumbani nikiwa na familia, nilimuona huyu kijana jina la Shadrack Lucas kwa jina maarufu la matukio makubwa ya ajabu, wakati akitumikia nguvu za giza alikuwa anaitwa Kishoka.
Ndio. Sawa.
Alifika na mwenzi wake kuhoji kwa nini mke wake hatoi huduma.
Mm. Ndio.
Basi nikamuelezea hatoi huduma kwa sababu yeye ana changamoto za ndoa.
Okay.
Ndipo kijana nilipozungumza naye akasema, kumbe sababu ni mimi ndio nimezuia mke wangu asiimbe kwaya na kufanya huduma mbalimbali. Kwa sababu hiyo ninakubali kutubu na kumwamini Yesu.
Okay.
Kwa hiyo jambo la kwanza aliyomfanya atubu, sosi kubwa na chanzo kikubwa ni mke wake, kwa jina maarufu anaitwa Valeria Elisha.
Sawa. Ndio.
Asante sana.
Sawa. Na Tangu mlivyompokea na kuweza kumwombea pale, kulikuwa kuna ugumu labda, kuna kwenye unajua watu wanakuwa na vifungo na kuna wengine inakuwa ni rahisi tu, mwingine huyu kuna maombi makali hivi na hivi. Kwake ilikuwaje?
Kwake ilikuwa kwa sababu baada ya kusikia ushuhuda wake kwa ufupi, kwa sababu ya mazingira,
Ndio.
nilitumia ule mstari wa kitabu cha Mathayo sura ya 10 ule mstari wa 16 kwamba iweni na akili kama nyoka. Nikajua mazingira ya huyu kijana ni tofauti. Nilitenga familia yote.
Ndio.
Nikasema hapa mpambanaji nitakuwa ni mimi. Tuna hakujua kinachofanyika.
Ndio.
Kwa hiyo nilichokifanya, nikamwombea sala ya toba, nikamwombea, basi kasisimuka, mapepo yakamsisimua kwa sababu amepitia mwingi, lakini namshukuru Mungu baadaye alitulia, tukaendelea kuzungumza naye vizuri na tumempokea kanisani. Baada ya kuwa ametubu, ilikuwa siku ya Jumatano tu alikuja kanisani, nikamtambulisha, kanisa likamwombea, na Ijumaa alirudi kwenye ibada ya maombi asubuhi, tukafanya maombi pamoja naye, tukaenda kumwombea, na Jumapili iliyofuata tulifanya maombi kwa ajili yake.
Ndio.
Sasa namshukuru Mungu kwamba anaendelea vizuri katika neno la Bwana, yuko vizuri.
Yuko vizuri. Sawa. Na katika kanisa hili umekuwa hapa kwa muda gani?
Hapa kuna takribani ya miaka
Miaka 4.
minne kuelekea mwaka wa 5 kabisa.
Okay. Sawa. Na pia kwa sababu tumeongea hapa kijana alivyopita katika mikono yako, Mungu akamfungua kupitia wewe.
Ndiyo.
Sasa wako watu wengi ambao pia wako ndani ya nchi, wako nje ya nchi, mikoa tofauti, ambao wengi wana kesi tofauti za kiroho, wengine washangaika kwenye makanisa na makanisa, kwa sababu sio makanisa yote siku hizi yana roho wa Mungu ndani ambaye anaweza akafanya kazi na akamfungua mtu.
Yeah.
Lakini tumesikia na tumeona umemfungua kijana huyu. Kwa hiyo kuna watu wanatamani kufika hapa, wawasiliane na wewe, uwaombee pengine kwenye simu au wafike hapa. Hapa kwa mtu kufika kwanza hapa direction anafikaje?
Kufika hapa kijiji cha Nyanganga FPCT, akitokea upande wa Mwanza atashukia eneo moja ya kijiji kinaitwa Rusesa, na kuna kijiji cha pili hapa Zeze, atakuwa amefika Nyanganga, atakuta kanisa la FPCT na waumini wa kutosha wasiopungua zaidi ya 200 wako hapa.
Ndio. Ndio.
Na kitokea upande wa Lelini hapa Kazuramimba, anashukia Kazuramimba, tapanda pikipiki, atakuwa amefika kijiji cha Nyanganga. Akiuliza kanisa la FPCT, ni kanisa ambalo liko jirani ya huduma ya soko na maeneo mbalimbali, panafikika tu kwa urahisi.
Ndio.
Kwa ujumla tunawakaribisha. Kwa ujumbe huo kwa ufupi, ndugu mwandishi wa habari, tu nieleze machache haya hapa kwamba tangu nimefika hapa nimemuona Bwana akifungua watu, akiwaponya watu, wamehubiriwa na wameendelea kuokoka.
Ndio. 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 Amen.
Idadi niliyoikuta imeongezeka zaidi kuliko pale tulipoanzia.
Amen.
Na neno moja tu nataka ni waase wanaonisikiliza, niwape ujumbe wa kitabu kile cha Wakorinto wa pili sura ya 10 na ule mstari wa 3 mpaka mstari wa 5.
Sawa. Ndio.
Biblia inasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, kwa maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Kwa hiyo kwa maneno haya, neno la Mungu linaweza kumfungua yeyote yule akiwa na tatizo, akiwa na shida, akiwa na changamoto.
Ndio.
Yesu ndiyo jibu.
Amen.
Na Biblia inasema hakuna jambo lisilowezekana kwake. Kwa hiyo mtu akimwendea kwa shida zake na changamoto, yuko Yesu ambaye ni tabibu. Mimi mwenyewe nilikuwa na matatizo, nimeugua miaka 25. Kwa hiyo ninapomtumikia Yesu huyu ninaelewa. Nilikuwa mgonjwa wa miaka 25, lakini Mungu alinifungua kwa njia ya muujiza kwa kumtegemea Yesu. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana katika mambo hayo ambayo nimemuona Yesu akinitumia na akinifungua.
Amen. Ndio.
Nimefanya huduma nje ya mkoa huu.
Ndio.
Nimefanya manispaa ya Songea pale, kakaa fanya umishonari miezi 5, na nimetoka nimekaa mkoa wa Mara, wilaya ya Tarime, nimehudumu miaka 7, nimeendelea kumuona Mungu mpaka sasa ninaendelea.
Ndio.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana.
Ningewaomba watu wanaonisikiliza kwenye vyombo vya habari, mitandao mbalimbali ya kijamii, wamwamini Yesu na wamfanye kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Ndio.
Kwa hiyo Yesu anaweza kukuponya, Yesu anaweza kufungua changamoto ulizonazo, vyovyote vilivyo ulivyo, Yesu hajashindwa hata siku moja.
Amen. Amen.
Amen.
Na ulichoongea ni sawa kwa sababu una experience na Yesu.
Ya.
Anaponya na anafungua.
Ndiyo.
Ingawa watu hapo kuna baadhi inaweza kuwa umehangaika kwenye makanisa tofauti tofauti, una tatizo lako, una kifungo chako hujawahi kufunguliwa. Na ni kweli, sababu sio kila mmoja ana roho wa Mungu ndani yake. Kwa hiyo ukipata mtu sahihi ambaye ana roho wa Mungu ndani yake, kama mtumishi hapa anavyofungua watu wengine, ndiko ambako unaweza ukapona. Kwa hiyo katika sehemu salama zaidi ni kwenda kuonana na mtumishi wa Mungu mwenye roho wa Mungu ambaye anaweza akakufungua tatizo lako, uwe nje ya nchi, uwe ndani ya nchi. Sasa mtumishi, namba yako.
Namba yangu ya simu natumia TTCL 073 491 76 67.
Ndio.
Hii ni namba ambayo naitumia sana na inapendwa na watu wengi na gharama zake ni nafuu.
Irudie tena.
073 49 17 66 mwisho 7.
Mwisho 7.
Ndiyo.
Sawa. Pia tumesikia Yesu alikuponya hapa kwa miaka ilikuwaje?
25. Nilikuwa na changamoto ya tatizo la mapepo.
Okay.
Mapepo ya uaguzi nilikuwa nayo. Yalinitesa kwa muda wa miaka 25 sikutambua. Lakini baada ya kuwa nimeokoka tukawa kwenye maombi ya siku kadhaa, nikiwa katika kanisa letu Mama Bigabilo, ndipo tulipokuwa na maombi ya siku 5.
Ndio.
Mungu akamtumia mtumishi mmoja anaitwa Jackson Sangiza, akaeleza matatizo na changamoto za watu walionayo, nikawa nimefunguliwa tangu siku hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo namshukuru Mungu. Baada ya kuwa nimefunguliwa, nikasema hakuna kazi nzuri ni kujiunga kwa Yesu na mimi nimtumikie ili niwasaidie watu wengine wenye changamoto mbalimbali.
Amen. Amen.
Hicho kilinisababisha kuingia kwenye huduma na mimi nipeleke changamoto za watu kwa Bwana Yesu.
Amen.
Amina.
Amen. Na nimefika hapa, nimeona kwa mfano hapo kanisa madhabahu hii hapa. Ndio.
Ndiyo.
Lakini kuna speaker zile pale na nimeangalia zile speaker nimeona kwa sababu tuko hapa na kuna watu wanatazama hapa, watu wa Yesu wako wengi sana wenye upendo na Yesu kabisa ambao wanaweza wakasupport.
Ya.
Nimeangalia speaker nimeona sio mpya, ambazo ni kama zinahitajika zingine, na ni speaker tu moja wapo, lakini pengine kuna vitu vingi.
Ni
Sasa kanisani hapa pengine kuna upungufu wa nini?
upungufu upo wa mambo mengi.
Ndio.
Kwanza kabisa ni vyombo vya muziki kama ulivyosema, tuna upungufu wa drums, tuna upungufu wa station benz na zile sound ndogo zile, tuna uhitaji wa vitu hivyo.
Ndio. Ndio.
Kama unavyoliona jengo letu hili linahitaji sakafu, linahitaji marumaru na vitu mbalimbali.
Ndio. Ndio.
Kwa kweli tunahitaji mchango wa hali na mali, watu wanaweza kusikiliza na wakaguswa na Mungu, basi waweze kutoa michango yao na sadaka zao kwa Bwana, watabarikiwa.
Amen.
Kwa hiyo sisi tunaomba kila atakayeguswa kuweka mkono kwa ajili ya kanisa la FPCT Nyanganga, kanisa la mahali la Kazuramimba, jimbo la Kigoma, na namba zangu za simu nimeshazitaja ni hizo hapo, aweke mkono wake, ataona baraka ya Mungu ikitembea juu ya maisha yake.
Amen. Ndio. Ndio. Amina.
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 Sawa. Iko namba iko mbali, urudie tena.
Namba ya simu iko 0734 91 76 67.
Ndio. Ndio.
Nirudie tena kwa mara ya mwisho, 07 34 91 76 67.
Sawa.
Hiyo ni namba ya simu ya mchungaji Philbert Vyamagira Mpanga, parish ya Nyang'anga FPCT.
Amen. Amen.
Amina.
Ubarikiwe mtumishi.
Asante, nashukuru sana.
Amen.
Mungu akubariki pia unapofanya huduma hii ya Injili kuwatangazia ulimwengu na mataifa yote.
Amen. Amen. Amen.
Asante sana, barikiwe sana.
Asante. Amen.